Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Mtazamaji wa Ibn Batuta TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wasaa mwingine tunakutana kama kawaida yetu tunapokuwa tunatoa makundi mbalimbali yanayopata nafasi ya kufanya ziara ya ibada ya Umrah katika mji mtakatifu wa Maka pale nchini Saudi Arabia. Na pembeni hapa ninaye ndugu yangu atajitambulisha jina lake, alafu atuambie mpaka sasa anaondoka ana nini cha kuwaasa wanaobakia na wale ambao wanatamani kufanya ibada hii ya Umrah, umuhimu wake ni nini na kadhalika, vipi huduma za Ibn Batuta mpaka hapa alipofikia na anategemea nini? Kakaangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu yangu, kwanza hongera kwa mpaka hapo ulipofikia, na bila shaka huu ni wito wake wa Allah tabaraka taala katika ibada hii.
Nashukuru sana.
Naam, pengine una nasaha gani kwa wanaobakia na wale ambao pengine umri wako ni kijana, nini ambacho kimekupelekea kutamani ibada hii ya Umrah?
Nashukuru kwanza na kwanza napenda kutoa shukrani kwa Ibn Batuta kwa kutupokea, kwa sababu sisi tunaenda kama family, naenda mimi, babangu mdogo, mamangu mzazi, mke wangu na shangazi yangu.
Naam. Alhamdulillah. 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 Mashaallah. Naam.
Kwa hiyo kilichotupelekea kwanza, kama ulivyosema, umri mdogo, namsindikiza mzee wangu kidogo, yeye hali yake ya kuona.
Naam. Naam. Ndio.
Pili, naambatana na mke wangu na nimeamua kwa sababu ni wito.
Naam. Naam.
Tulipanga mwaka jana tutaenda, lakini kukawa na matatizo hapa na pale, ilikuwa sio muda mwafaka.
Allah alikuwa hajakadiria muda. Aiwa.
Lakini inshallah naona muda umefika, na ghafla tu ilikuwa kwamba kuna siku tulikuwa tumekaa tu ghafla naona kwenye Instagram Ibn Batuta
Naam. Naam.
wanatoa safari ya Umrah.
Naam.
Basi ikatokea pale pale mimi kujipanga haraka haraka kuwapigia simu, basi tukafanya malipo. Inaonekana kama Mungu ndo alishataka, Allah alishakadiria kwamba ishafika wakati kisha tuita, basi tufanye haraka twende.
Naam. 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 Asante.
Na kama kibinadamu tunajua changamoto za pale, na sasa tukiwa wengi, lakini tulipata uongozi mzuri, tumeongea na uongozi pia customer service, at least walinipigia simu leo kupata kujua watu mko tayari kutukumbusha muda wa kwenda safari, mweke hivi mweke vile.
Naam. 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 Wa safari. Naam.
Kwa hiyo nasaha ni kwa watu kujipanga, na unaweza ukawa umejipanga kwa safari, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe hajakuita basi itachukua muda wewe kwenda, lakini itapokuwa wakati mwafaka utashangaa kila kitu kinafunguka.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo nawashauri watu waende. Ukikompea na taasisi nyingine, taasisi ambayo kidogo it's reasonable kwa ile ambayo imetangazwa kutoa na mchango wao, na pia msaada, wako tayari kukusikiliza, kukusaidia na kukupa ushauri.
Naam. Naam. Ndio. Alhamdulillah. Tunashukuru kwa maoni yako na Mwenyezi Mungu aifanye ibada yako ni yenye kukubalika.
Amina, inshallah. Shukran na asante.
Asante sana kaka Abudi, asante. Ninaye mzee wangu ambaye niseme amenilea, alhamdulillah, na bila shaka wenyewe wanasema chuma hiki wanasema kimekula chumvi. Sheikh Saidi, salamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Labbaik. Alaikum salam wa rahmatullah.
Habari za siku?
Alhamdulillah.
Nafurahi kukuona kwenye harakati hizi ukiwa ziarani au umesindikiza kwa vijana wako wanaokuwa na Umrah. Naam.
Ewa, nimesindikiza Said Muhammad bin Said.
Naam, jina kamili ni nani? Asante. Ibn Batuta imekuwa ikitoa huduma hizi mara kwa mara za mutamirina au watu kwenda haji na Umrah. Pengine familia hii ya watu 7 6 mmeamua kusafiri na Ibn Batuta, nini kilichowapelekea?
Wallahi bin Batuta wana utaratibu mzuri sana,
Naam.
unaridhisha kwa watu,
Naam.
unatoa msaada kwa watu wanapokuwa safarini.
Naam.
Pamoja na hayo yote, ile arrangement zao za safari ni classic, ni mzuri mno.
Naam. Alhamdulillah.
Nishawahi kusafiri mimi, nimekwenda hija mara tatu sasa nafikiri, lakini Bin Batuta wako juu zaidi
Alhamdulillah. Naam. Asante.
Na hiyo inatuonyesha kwamba wao wana nafasi kubwa sana ya kuchukua na watu wengine kuwasafirisha bila matatizo.
Na Sheikh Salum yeye anaondoka na familia yake na ndugu zake wengine na mtoto wake, na sasa wako tayari kwa ajili ya kubodi na kuweza kufanya safari. Na mtazamaji, hivi Ibn Batuta ndivyo inavyotoa huduma zake. Hapa tuko airport, uwanja wa kimataifa huu wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Terminal 3.
Tukiwasafirisha mutamirina hawa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala awainue salama na awafikishe salama, wafanye ibada salama na warejee salama hapa nyumbani, tuje tuufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amin.
Shukran, endelee kutazama matangazo yetu mbalimbali ya Ibn Batuta.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.